Kwa kikubwa kilichotendeka mtumishi, mimi cha awamu ya pili niliyokuja hapa nilileta mgonjwa.
Ulileta mgonjwa.
Nilileta mgonjwa amepona.
Nani huyo?
Ni mtoto wangu.
Alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa na tatizo, umeme ulikuwa hamna.
Umeme Ni kijana na miaka mingapi?
Ulikuwa hamna. Kwa miaka 25.
Akawa hana umeme.
Hakuwa na umeme.
Sasa akisema umeme sio wa TANESCO tafadhali. Unaelewa, si ndio? Umeme ulikuwa hamna kabisa.
Umeme ulikuwa hamna.
Kwa miaka mingapi?
Kwa miaka 25.
Yaani tangu amezaliwa.
Tangu amezaliwa.
Hana umeme.
Hana umeme.
Ukamleta lini?
Nilimleta mwezi wa 5 hapa hapa.
Aha. Kwa sababu huyo alikuwa hata mke hawezi kuoa.
Ndipo chimbuko la kugundua hana umeme.
Aha.
Ndipo muoza.
Mlipompa mke?
Nikampa mke.
Akawa hakuna kitu.
Hakuna kitu. Cha pili kilichofuata mtumishi, mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto.
Ulimleta hapo huyo kijana?
Hapa hapa.
Yuko wapi sasa?
Yuko nyumbani.
Nini kimetokea baada ya kuja hapa?
Amepona na ameshaoa.
Subiri. Ulipomuoza mwanzoni yule mke walishindwana. Kwa sababu hamna umeme.
Hana umeme.
Mke akaondoka.
Mke akarudi nyumbani.
Akasemaje?
Akasema waachane tu kwamba hana nguvu.
Hana chochote.
Hana chochote.
Ni mbaya sana hiyo wanaume ikipata mtu. Kama upo naye nisikia kwenye TV umeme umekatika.
If you're there on TV, you're listening and you don't have electricity or the electricity is off.
Au umeme hamna kabisa. Ninaunganisha waya kwa jina la Yesu.
I'm connecting the wires in the name of Jesus.
Naunganisha waya za umeme wako in Jesus name.
I connect the wires of your electricity in the name of Jesus.
Touch.
Gusa.
Sasa ulipokuja naye hapa umeme uliwakia wapi?
Hapa hapa.
Akiwa hapa hapa.
Akiwa hapa hapa kwenye madhabahu hii.
Hamkusema.
Na siku hiyo hiyo nikatoa na ushuhuda.
Ulitoa ushuhuda. Umeme ukarudi.
Umeme ukarudi.
Mliporudi nyumbani?
Tuliporudi nyumbani Nikamtafutia mwanamke mwingine akasema hebu hiyo changamoto nione kama itatokea.
Ameoa. Nione kama itatokea tena.
Mama akatoa jibu kwamba ni okay.
Pigia Yesu makofi. Woo! Hebu sema jibu ni safi. Unajua angetoa jibu mwenyewe tungesema kuna walakini labda.
The answer was from him. Would have said maybe you have doubt.
Anayetoa jibu
The one who answered it, It was the wife.
ni mke. Ehe baba, umefurahi?
Yeye nimefurahi sana mtumishi.
Hajakuja leo huyo kijana.
Hajakuja kulingana na changamoto ya pesa.
Ya pesa.
Naam.
Haya, tuambie kingine.
Kingine mimi vile vile nilikuwa nahitaji ndoa.
Wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Ulikuwa unahitaji mke?
Nilikuwa nahitaji mke. Ulipokuwa Bukoba niliandika swala la kufuta kesi ya kutokuwa na mwanamke.
Ulikuwa huna mke?
Mwanamke nilikuwa naye nilitengana naye.
Aha.
Ulipokuwa tena Mwanza mafanikio ndio nikaja nikayapata.
Aha.
Huyo mama mpaka dakika hii ninaye hapa, nimefanikiwa.
Umempata?
Nimepata.
Yuko wapi?
Ninaye hapa.
Mwambie sweet njoo.
Sweet njoo Joy.
Hallelujah. Amepata. Wewe unasema mimi nitaoa lini, itakuwaje? Sasa mwenzako ameshapata. Na wewe oa. Pokea upako. Njoo hapa na mke wako, mshike mkono, panda naye hapa. Haleluya. Alikuwa anatafuta mke. Na mzee anajua kuchagua.